Maandamano haya yanawahusu wachungaji wanawake takriban 150 wa kanisa la Moravian Tanzania kutoka mikoa yote ya Tanzania bara. Ni siku maalumu ya uzinduzi wa kampeni dhidi ya ukatili wa kijinsia ulioenda sanjari na kongamano la kujengeana uwezo katika harakati za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Dr. Mary Kategire, mhadhiri wa chuo kikuu cha Teofilo Kisanji Teku, ambaye pia ni mchungaji na mshauri wa idara ya wanawake kanisa la Moravian Tanzania, anaelezea namna ukatili wa kijinsia unavyochangia kukwamisha maendeleo na usawa baina ya wanawake.
Ukatili wa kijinsia mara nyingi huwa umejificha na wale walio wahanga mara nyingi hukaa kimya kwa kuogopa unyanyapaa na ukatili kuendelea. Sisi sote tuna wajibu wa kupaza sauti zetu katika kupinga ukatili dhidi ya wanawake na kuhakikisha kuwa wanawake na wanaume, wasichana na wavulana wako salama kutokana na ubakaji katika nyumba zao, mashuleni, barabarani, makazini na maeneo mengine katika jamii yetu. Kwa hiyo tunaposema Thursday in Black ni kupinga ukatili, ubakaji na mambo mengine hayo hayo. Tunafanya jambo hili kwa ujasiri, na ndio sababu siku ya leo wanawake hawa walioko mbele yako, Mheshimiwa mgeni rasmi, wameamua kutembea mchana kweupe wakipinga ukatili, ubakaji dhidi ya wanawake. Kampeni hii inaonekana kama ni nyepesi, lakini ina nguvu sana. Inalenga kuvaa nguo nyeusi siku ya Alhamisi. Kila Alhamisi mtu anapovaa nguo nyeusi ni kutangaza kwamba sisi ni sehemu ya kampeni ya kimataifa katika kupinga tabia na vitendo vyote vinavyoruhusu ubakaji na ukatili.
Na hili ndilo lengo maalum kwa kundi hili la wachungaji wanawake kama anavyoelezea Dr. Mary Kategire.
Leo ni siku ya Alhamisi, siku ya pekee tumezindua kampeni ya kupinga ukatili na ubakaji dhidi ya wanawake. Kwa ujumla tunaweza kusema ukatili wa kijinsia. Lengo letu ni kwamba, na kampeni tuliyoizindua ni kwamba kila Alhamisi watu kuvaa nguo nyeusi kama alama ya kimya ya kupinga ukatili wa kijinsia. Na kama kanisa tunafikiri kwamba ni nafasi yetu kupaza sauti kupinga ukatili wa aina zote. Na katika hili tunaungana na serikali, juhudi mbalimbali za serikali zinazofanywa katika kupinga ukatili. Kwa hiyo wanawake wamejengewa uwezo juu ya hili na kutambua kwamba huu ni ukatili na kwa jinsi gani tunaweza tukaukomesha.
Kwa upande wake, mratibu wa dawati la kijinsia mkoa wa Mbeya, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Janet Masangano, ameunga mkono jitihada hizi za wachungaji wanawake na kushauri makundi mengine ya madhehebu ya kidini yapaze sauti ili kusaidia kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto hapa nchini.
Kwa namna ya pekee, kwanza nimeshukuru sana kwa ajili ya kongamano hili la wanawake wa Kikristo kanisa la Moravian kwa kitu ambacho wamekifanya kwa ajili ya kusaidia harakati za serikali katika kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto unapungua. Wao kama wanawake, lakini wao pia kama chombo cha dini wamefanya kitu kikubwa sana ambacho mimi kama mtendaji au mtumishi wa jeshi la polisi nimeguswa kwa namna ya pekee na nimeona kwamba ni kitu kizuri sana. Hiki kitu kisiishie kwa hawa tu wamama, basi wamama hawa iendelee hata katika vyombo vingine vya dini kama vyombo dini za Kiislamu, lakini pia na madhehebu mengine ya Kikristo waweze kufanya kitu kama hichi. Itasaidia zaidi kutengeneza mabalozi wengi, tukiamini kabisa kwamba hawa wachungaji, hawa wainjilisti wamekuwa ni sehemu kubwa ya kuhudumia jamii kubwa kwa wakati mmoja. Kwa kupaza kwao sauti pamoja na sisi pia, nafikiri kwa namna moja au nyingine tutakuwa tumefika mahali basi ukatili unaweza ukapungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa ukatili kwa sasa hivi, kwa jitihada ambazo tumekuwa tukizifanya sisi kama jeshi la polisi, lakini pia kupitia vyombo vya habari, waandishi wa habari imekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu katika kuhakikisha kwamba tunapambana katika kutoa elimu kuhakikisha vitendo hivi vinapungua. Ukilinganisha na miaka ya nyuma, tunaona sasa hizi vitendo vinazidi kupungua siku hadi siku. Lakini pia hii kupungua kwa vitendo hivi kunaenda na nyakati. Tunapokuwa katika nyakati za kiangazi, ukatili unakuwepo kwa sababu pia tunaona kuna movement za watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, mwingiliano wa watu ni mkubwa, hata vitendo kidogo vinakuwa vinakuwepo vya hapa na pale, unaweza kawa ubakaji, ulawiti. Lakini pia changamoto ambayo tunakumbana nao sana ni mimba za mashuleni, ambayo sisi kama jeshi la polisi na wadau mbalimbali tumeweka mkakati wa pamoja kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba sasa watoto na walezi watambue nafasi yao katika jamii kwa ajili ya kujilinda na kujitunza ili kuepukana na mimba zisizotarajiwa.
Nini madhara ya ukatili wa kijinsia? Hawa hapa ni baadhi ya wachungaji wanawake wanaeleza mtazamo wao.
Ukatili kwa kweli ni tatizo, ni shida. Ukatili imekuwa sababu ya kukwamisha maendeleo mengi tu. Kwenye elimu, ukatili ukifanyika, watoto wasiposoma, wasipokatiliwa, maendeleo mbele ya safari hayaonekani. Ukatili umekuwa ni chanzo pia cha kulipizana visasi. Kwa wale waliofanyia ukatili kwenye utoto, kwenye familia, lazima atakapokuwa anakuja kuufanya ule ukatili kwa sababu hakufundishwa mapema kwamba ni vibaya. Ukatili umetuathiri, tumejua tunakatiliana wengine pasipo kujua. Anafikiri hiki ni sahihi tu, kumbe anamkatili. Ukatili umesababisha watu wengine kuto kujitambua. Ana vipawa vizuri tu, lakini akitaka kusema kutokana na alivyolelewa, labda akitaka kusema usiseme wewe ni mwanamke, usi usi. Sasa zile usi usi zimemfanya awe chini, aonekane kama hana kitu chochote cha kushare na wenzake, kumbe anacho, ni vile alivyolelewa. Kwa ajili ya ukatili umesababisha watu wametengenezeka kuwa waoga kwa sababu alilelewa mazingira ya ukatili. Tumejikuta kwamba ukatili ni tatizo hata kanisani, kwa sababu hata sisi wachungaji kuna jamii zetu tulikotoka. Kama mtu alitoka kwenye jamii ya ukatili, akiingia pasipo msaada wa Mungu anakuwa mkatili hata kwa wengine. Mfano, akipewa madaraka basi atakuwa anaagiza agiza tu bila kutumia polite language, yani aonekane tu kwamba yeye ni mkubwa. Kwa hiyo ukatili kwa kweli imekuwa ni chanzo cha matatizo mengi. Maendeleo hayasongi kwa ajili ya ukatili.
Jambo la kufanya, tunaomba wachungaji tuhamasike kufundisha mambo haya makanisani mwetu, kwenye vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana na watoto. Lakini pia Wakristo wenyewe, hasa akina mama tunaoshinda na watoto, tuwafundishe watoto wetu kwamba duniani humu kuna mambo haya yanatendeka, mambo ya ukatili.
Inatupasa sisi kama wachungaji tuwe na sauti moja kwa ajili ya kuwaelimisha watu katika jamii kuhusu ukatili wa kijinsia.
Pokea sifa, maana Mungu unasikia, Mungu unasikia. Mbingu ni kiti chako cha enzi, wewe duniani ndipo unapoweka miguu yako. Tunakushangilia Jehova, asante maana unaweza Bwana, asante, tunakushangilia.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.